Bana, moja kati ya story kubwa sana ambayo ina trend kwa kasi kinoma huko kwenye vijiwe vya kidigitali siku hii ya leo ni pamoja na hii ya Diamond Platnumz kuhusishwa kusaini msanii mpya pale WCB, ambapo Diamond mwenyewe alitusanua hivyo kupitia Insta story yake. Anyway, right now tayari msanii huyo mpya amekwisha fahamika bwana. Na kama ambavyo unaona hapa, of course msanii huyo inasemekana kwamba ni Mavokali, na hii ni mara baada ya Mavokali mwenyewe kupitia Insta story yake kuweza kupost maandishi ambayo yanasomeka tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023, and then akaandika deal done. Yeah. So pia katika Insta story Diamond anapo tuambia kwamba anakuja kututambulishia msanii mpya, alipata kuandika kama ambavyo unaona hapo, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2003, another blessing day for the blessing kid. So Mavokali akaja kuandika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2003, deal done. Of course tayari hapo tunakuwa tumeshapata the concept na kuelewa kabisa hii ni wazi kwamba Mavokali anakwenda kujiunga na record label WCB. Of course ifahamike kwamba Mavokali kwa sasa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuja kuibuka na kuja kwa kasi sana kwenye industry ya Bongo Flava. Mavokali huyu, in case ulikuwa maybe labda umfahamu ama kidogo umemsahau, ni huyu ambaye anatamba na ngoma yake ya Mapopo, ambayo ngoma hii bwana inatamba kila kona. So this is what it is, ladies and gentlemen. Na kupitia Instagram page yake Mavokali kama Mavokali ameweza kufuta picha zote bwana, yani posti zake zote ambazo alikushawahi kuzipost Mavokali, kama ambavyo unaona hapa amefuta. Ukishaingia unakuta no post yet. So hii inaonyesha ni wazi kabisa haya ni maandalizi ya kwenda kujiunga na record label mpya, ambapo anakwenda kuanza maisha yake ya kimitandao, maisha yake social media upya. So that's why ameamua kufuta posti zake zote za zamani, kwa sababu anakwenda kujiunga na record label mpya ya WCB Wasafi. Lakini mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli huko kwenye mitandao ya kijamii right now. Baba, I mean H Baba naye pia ameanza kutuchezea akili zetu bana. H Baba naye pia ameposti kupitia Insta story yake, ameandika asante sana Diamond, siamini kama imekuwa hivi, wewe ni mtu, asante. Asante uongozi wa WCB kwa kuniamini. So H Baba naye pia ameanza kupita na upepo huu wa utambulisho wa msanii mpya, akitaka kutuchezea kwamba eti yeye ndo msanii ambaye anakwenda kutambulishwa. That's why akatuma ujumbe huo wa kumshukuru Diamond Platnumz. Noma kweli kweli. Okay, so this is what it is. Baada ya Diamond kutuambia kwamba anatutambulisha msanii mpya, lakini mpaka hivi sasa bado hajatutajia. Tayari bwana watu wamekwisha muibua huko alipo. Na mimi pia nilikuahidi kwamba tetesi tu zikitoka basi nitakuja kukusogezea hapa, na hivi ndivyo ambavyo nimefanya kukusogezea story hii, na tazidi kukupa update zaidi mpaka mwisho wa siku, final say, final statement itakapotoka kwa Diamond Platnumz all the way from WCB. Cha kufanya kwa sasa ni kusubscribe channel hii ili uwe karibu na update zote katika mchongo huu, au sio? Chao chao.